Nimetoka zangu kuuza matunda vizuri, ndo narudi zangu nyumbani nikakutana na hilo balaa. Wakaniingilia, walikuwa wengi, wakanipiga mtungo. Wenyewe wakajua wamenikomoa, kumbe wamejikomoa wao. Mwenyewe nilikuwa nasikia raha, yani nasikia utamu hatari.
Eh?
Ndio
Unajua kuna watu wengine akili hawana. Sasa wao walijua unakukomesha. Alafu mtu unashindana naye ulikotokea. Kuchimba shimo sio kwamba unalikomesha. Wewe unamaliza nguvu zako mwenyewe. Alafu sasa kitu lisekejua. Wao walijua unakukomesha, kumbe wamekupa staili mpya. Alafu wamekupa staili uko ndani huko. Mechi tukicheza tutakuwa hata uchoki. Sasa watu wengi kwa mtu mmoja unachoka vipi?
kwamba ndo wewe umesikia raha.
Sasa kuna ubaya hapo. Si umepata staili mpya kuja kulipa ndani. Yaani wana watu wajinga kweli yani. Wewe alikuwa unajua wanakukomesha. Yaani mimi ndo maana kutoka kusini kuja kuoa Tanga. Yaani Tanga kila kitu dasi, yani kila kitu la aya nase Tanga la kweli yani.
Sasa mme wangu, usiponiamini mimi utamwamini nani?
Yaani mke wangu. Ile wakati nakabidhiwa ile hati ile, niliambiwa niitunze kweli kama mboni ya jicho langu. Sasa ikipotea ile, mimi si ndo kuanza tena urefu kwa ujiti maisha haya. Mafikiri kupata wapi? Ile hati nimepewa ya ulisi marehemu baba.
Aliyekwambia inapotea na kule hata ipotei. Sisi kule tunapeleka ile hati, tunapewa hela yetu, tunakuja kufanya mambo yetu. Mwisho wa siku tukimaliza marejesho yao tunapewa hati yetu. Inapoteaje? Huyu alikudanganya ni nani?
Sawa, mimi nikuelewa, lakini ile swala hili ngoja tunishirikishe na mama ili ajue hati inakwenda wapi.
Sasa mamako ajaje hapa? Mamako ajaje? Haya mambo yetu, mamako amshirikishaje? Eh? Mbona mambo mengine tunayofanya umshirikishi mama yako, ili umshirikisha mamako? Hati yako hati ya mamako. Wewe si ndio umekabidhiwa hati wewe? Wamshirikishaje mamako? Sisi tupange mambo yetu. Sisi yanotujua, yani tunayoyajua sisi. Mamako yeye hapaswi kuingilia. Yaani maana mamako wewe kuwa tofauti na wewe ni kwamba wewe ushakuwa unatakiwa ufanye mambo yako. Ushanielewa eh? Sasa mamako hapa anakujaje? Hebu niambie.
Lakini wewe unasikia mtoto kwa mama akui mpaka afe ndo mtoto huyo kukua. Sasa yuko nishirikisha mama hapo, kilichokufanya wewe ukakasirika hapo ni kitu gani?
Mama yako wewe mpaka wewe kuwa na mimi hapa ni kwamba wewe umeshakuwa. Wewe umekabidhiwa kwangu mimi. Wewe unatakiwa unisikilize mimi. Kama wewe hujakuwa ungekuwa mpaka sasa hivi uko kwa mamako. Ah basi kila kitu fanya na mamako. Mimi tena basi. Mimi sitaki tena, sitaki.
Sasa kumsusia nani hiki chakula?
Ndio sitaki tena kula. Kila kitu mshirikishe mamako. Ina maana mimi vingapi hapa ninavyofanya? Mbona mshirikishi mamako? Kitu kidogo tu hicho ndio unamshirikisha mamako. Haya.
Sasa usiache kula basi. Hayo mambo ya kuelewana tu hayo.
Na sitaki. Kula mwenyewe.
Sasa wewe tena ndo
Mambo ya kuelewana gani? Nimekwambia hivi, tuchukue hati tuipeleke kule. Tukishaipeleka kule, mambo mengine yanaendelea. Tunachukua hela, tunafanya mambo yetu. Biashara zetu zinaendelea. Eh? Lakini wewe kila kitu mamako, kila kitu mamako. Haya, mfuatishe mamako.
sasa kwa nini hiki chakula si unikipika wewe kile tule wote?
Umeniuzi.
Sasa kukuuzi kwa nini mke wangu? Hebu basi njoo basi kwanza tule.
Ah, shantibua.
Basi sikia mke wangu, mimi bwana nikubali. Tutachukua hati ile tutapeleka kule.
Kweli?
Sasa unategemea mimi nitamsikiliza nani tena kama
Kama sio mimi eh? Mimi ndo maana nakupenda mme wangu. Mimi napenda yani unavyonisikiliza, lakini hapa kuna muda yani unakuwa mbishi mbishi. Umesikia mume wangu, yani tutakapochukua ile hela tunafanya biashara zetu, tunagawana, mimi naendelea naongeza mtaji wangu wa matunda na wewe unafanya mambo mengine. Sikia mpenzi wangu. Yaani mimi hapo tu ndo unaponikosha. Watakiwa unisikilize mimi kwa sababu mimi ndo kila kitu kwako. Eh? Mimi ndo tulizo la moyo wako, au sio? Cheka basi. Ha!
Kwa nirudi kula nifurahi.
Anakulisha.
Ah.
Unatembea na wengi, hatujui kukataa mbele ya nasikia sikia maneno kwa mtaa ya kwamba eti wauza unachanganya biashara.
Chombo huyo, mtoto jicho. Ndio karibu basi mtoto.
Difa, kazi yako wewe ni kuita tu, lakini la maana huna.
Hela mbona ipo mtoto, unajishaua tu wewe.
Difa, wewe una hela wewe au kusumbuana tu we?
Hela ipo mtoto, unajishaua tu mwenyewe hapo.
Una shilingi ngapi?
Mimi nitakutoa buku 5.
Alafu 1000 tutamlipa mlinzi pale tumalize mambo yetu, sio? Tumalizane.
6,000 na hela ya chumba.
Yeah. Atajua na uko mbele ya safari bwana, kwa mtoto.
Sasa hii ni hela yangu. Huyo nimtaja mwenye choo utamtafutia hela kumpa. Upo?
Hakuna shida.
Yaani nitakupa mambo we mwenyewe utashangaa. Siku nyingine utaomba mchezo, yaani utaomba game.
Jicho hilo.
Ah, leo tena chombo. Peleke fasta fasta bwana meneja sije kaingia. Msikawie, msikawie. Fasta.
Hatujui kukataa mbele ya wengi, wakakupiga na mtungo. Mimi najinyima ale yeye anachofanya sicho mama. Aya, aya. Mimi najinyima ale yeye
Mke wangu Chombo, leo mimi nakukabidhi maisha. Haya ni maisha yangu haya. Hizi unazoziona hizi ndo hati ya mali zangu zote hizi. Kwa hiyo mimi leo ninakukabidhi wewe, uzitunze hizi kama unavyotunza mboni ya jicho lako, mke wangu.
anachofanya sicho mama. Aya,
Zenyewe kabisa. Yaani nitazitunza kama mboni ya jicho langu na nitazitunza kama ninavyokutunza wewe mpenzi wangu Sarai. Yaani hata usijali, zimefika mahala pake. Yaani hata siamini, yani kama umeni. Yaani hata sijui nizike wapi. Yaani ngoja nizike. Yaani asante mpenzi wangu. Yaani leo nakuahidi huu mwili utakuwa ni wako. Ufanye utakavyo. Nigeuze kama samaki. Yaani leo sitajali jua wala mchana wala nini. Yaani leo nitakupa mambo wewe mwenyewe utashangaa na roho yako. Unasikia? Yaani mimi ndo wako mpenzi wangu.
Anachofanya sicho mama. Aya, aya. Mimi najinyima hali yeye.
Itakuwa umelishwa limbwata. Haiwezekani ushuhudie jambo kama lile alafu ulichukulia kirahisi rahisi tu. Eh?
Mimi wala sijakuelewa unazungumza nini. Kwanza unifuata nini asubuhi asubuhi wewe?
Yaani katika wanaume ambao hawana akili, wewe unashika bendera. Eh? Achana na chombo. Yule sio mwanamke yule, yule ni jini. Tena jini mwenyewe jini mbaya. Ipo siku atakuja kukua kimya kimya bila kupiga kelele. Unang'ang'ania nini kwani kwa yule mwanamke wewe?
Mimi naona umekuja kujidangisha tu. Kwani wewe sehemu za kudanga zingine ukuziona mpaka uje kudanga kwangu? Nenda kadange mbele huko, kuna sehemu maalumu za kudanga.
Nakuonea huruma sana. Anavyokunyanyasa vyote vile, bado tu umekaa kama zumbukuku. Hebu sikiza nikwambie Sarai. Naomba nafasi mimi nikaonyeshe kale kachombo. Mimi kwanza sikaogopi hata kidogo.
Yaani wewe mjinga kweli. Mimi hata sijakuelewa unachokisema nini. Haya, lopoka sasa ujinga wako. Maana unakuja kwenye majumba ya watu asubuhi asubuhi kulopoka tu. Kwanza mtu mwenyewe kama unakwepa bakola vile shule nyuma huko. Mjinga wewe. Sema sasa ujinga wako ule. Mjinga.
Kitu gani? Kila ninachokwambia wewe mbona unisikii? Mwana Kombo, nimekulia kitu gani? Mbona unapenda kunifuatilia na maisha yangu? Nilikwambiaje kuhusu Sarai? Sarai si unajua ni mume wangu. Mbona unapenda kumfuatafuata? Eh? Sinaongea na wewe. Hivi sogea, sogea hapa, shenzi mkubwa wewe. Kwa nini hupendi kunisikia?
Wewe, najua kinachokufanya wewe ushaukwe, kinachokufanya wewe uibe waume za watu ni hii kazi inayokuweka hapa mjini. Sasa ngoja nikuoneshe. Hii ndio inakushaukia. Hii ndio inakufanya wewe unatia kiburi sana na imwaga.
Wewe shangazi, pombe yangu
Wewe koma. Shenzi na wewe twende.
nani sasa? Wewe waenda hivi hivi.
Mwanakombo, unaona leo? Sina kukataza kila siku kwa Nasarai wewe. Umeona matokeo yake leo? Chombo kaja kakudhalilisha, yani kakushambulia kiasi ambacho umetia aibu mwanangu wewe. Haya mambo yote haya nikukataza lakini hutaki kunielewa. Umeona faida yake sasa? Umeiona? Sio vizuri mwanangu, nikikwambia lazima unisikilize. Yaani mkubwa ni mkubwa. Masali nilikutangulia jua mimi ni mama yako.
Mama, kilichokifanya wewe Mwanakombo, pombe yangu kaja sijui na mdada gani mmoja na mshikaji mmoja aitwa Sarai, mimi siwajui wanapotoka. Pombe yangu mimi nimenunua hapa, wameimwaga bila sababu yoyote. Mimi nashangaa mama, kwa hiyo mimi nitakukimbia katika sehemu zako.
Basi mteja wangu usiwe na wasiwasi, wewe ni mteja wangu na wanijua na huduma zangu. Kuhusu pombe tu wala usijali, hapa uko jikoni. Yaani nitakutilia tena zaidi ya ile mwanangu. Ili usinikimbie mteja wangu, si wanijua mwenyewe.
Umweleweshe na Mwanakombo,
Mwanakombo nitaongea naye leo, nitakaporudi nyumbani nitapambana naye.
siku kesho haupo, inakuwaje sasa?
Nitamrekebisha, usiwe na wasiwasi, msikie mteja wangu.
Ukimwona mwambie
Basi haya.
mambo ya kunimwagia pombe hapa inakuwa mimi.
Nilipokupata nikalivia, nilijua utanibeba. Kwenye maisha
Wewe ambie. Vipi? Nipo ndugu yangu, niambie. Ndio. Hamna shida, hata kama nimelala haina shida. Niambie nipange. Usijali basi, nafika hapo ndani ya dakika 5 nitakuwa nimeshafika. Yaani mimi sinyonyeshi, silei, sina chochote kitakachonizuia nisifike kwako. Nakuja muda sio mrefu. Napafahamu. Haya, poa. Poa. Haya. Wewe. Sarai.
Chani, chani, kwani wewe? Jamani.
Yaani wewe ukilala kama jipono fulani, sijui zimwi. Kitu gani? Yaani hata kama ni mgonjwa anataka kufa, anataka maji pia anakufa. Wewe bado hujaamka.
Kwani kuna nini tena usiku? Kuna nini tena usiku?
Sikiza nikwambie. Nimepigiwa simu na rafiki yangu. Sio, unaelewa vizuri? Ana mgonjwa wake yuko hospitalini, anaumwa. Mgonjwa huyo kila chakula alichopewa hajakula. Mgonjwa anataka matunda. Sijui unaelewa vizuri? Sasa wamehangaika vibanda vyote vya matunda kumefungwa. Rafiki yangu akakumbuka mimi nafanyaje? Nipo ambaye nauza matunda na ni rafiki yangu ananunuza matunda kama nini 2000, 3000 mpaka 5000. Akanambia una matunda? Nikamwambia ndio yapo. Naomba niletee, mgonjwa wangu hataki kula kitu chochote zaidi ya matunda. Nikaamua nifanyeje? Nikubali. Na lazima niende kwa sababu ni mgonjwa. Rafiki nitafanyaje?
Yaani biashara matunda mpaka usiku huu kweli. Hii biashara gani?
Hayo masuala yako ya wivu na kazi yangu inakujaje? Hii ni kazi na wivu wako baki hapa nyumbani. Mimi natakiwa niende. Hivyo una huruma wewe. Ushaambiwa mgonjwa tangu asubuhi hajakula kitu chochote. Anataka matunda na matunda huko kote kumefungwa. Mimi ndo ninayo matunda, natakiwa nimpelekee. Huo wivu wako wa nini sasa? Fanya wivu lakini mimi naenda. Sawa?
Basi sawa, mimi nimekubalia kwa sababu ni mgonjwa.
Basi itabidi nikupeleke maana huu ni usiku.
Wanipeleka wapi? Kunisindikiza hiyo vipi? Mimi mwenyewe peke yangu najitosheleza. Mimi ni jeshi la mtu huyu mmoja. Naenda mwenyewe. Lala hapo.
Mina jinyima ale yeye anachofanya sicho mama. Aya, aya. Mina jinyima ale yeye tu anachofanya sicho mama. Mama, mama. Chombo ya fundi chombo ya fundi mama, chombo ya fundi, chombo ya fundi, chombo ya fundi mama.
Ui.
Majukumu yamenikaba, nasikia sikia maneno ya kwamba
Sarai. Sarai. We Sarai we. Ah, nini bwana?
Kuna nini tena?
Ah.
Ubeze tena.
Ndio mimi.
Chani kwani wewe?
Haya.
Kinikuta nini kwani tena?
Huo mzigo wako. Wewe utamuuliza mwenyewe atakueleza. Ah, matatizo yote unanipa wewe haya.
Asante mimi kaniambia kuna sehemu kupeleka matunda.
Ndio.
Sasa mimi hapo kuna kosa gani?
Sawa, lakini wewe unataka uwe nyuma yake. Sasa mambo kama haya, wajua amemkuta mangapi, lakini saizi kachoka sana. Kampumzishe, kesho asubuhi atakueleza masuala yote aliyomkuta. Sawa.
Haya mzee wangu.
Haya mama, ushafika kwako.
Mimi nishukuru kwa msaada wako bwana.
Asante, asante bwana, asante.
Mzee Ntepa, asante kwa kuleta mke wangu eh.
Asante. Bwege ni mimi. Na mwanamume umelala saizi, mwanamke enda zurura tu.
wako wa sura si tabia, ni mwonekano tu, mpaka hata nikakupatia ukaniita kwangu poa tu. Unasifika kwa mtaa eti kwamba ni gwiji, unatembea na wengi, hatujui kukataa mbele ya wengi, wakakupiga na
Aya chombo. Kwani si usiku? Mbona toka urudi utaki kulala wewe? Kwani una nini?
Hata huo usingizi unapatikana. Wewe acha, alichokifanya leo mzee Mtepa, nashindwa hata kesho nimwangalieje. Maana hata sijui nikwambieje.
Kwani wewe Mtepa kwa kufanya nini? Au wewe nimfanya nini Mtepa?
chombo ya fundi, chombo ya fundi mama. Nilipokupata nikalivia, nilijua utanibeba. Kweli maisha si mwendo wa ndumba, majukumu yamenikaba. Sikia sikia maneno kwa mtaa ya kwamba
Kwa hiyo ulikuwa hujaniona wafanya kusudi. Mwangalie ule uso wake. Uso umekukomaa. Yaani uso umekuparama kama jiwe la kiyama kwa kufuatilia mambo ya watu. Wewe unazeeka kabla umri wako kwa kufuatilia habari za watu ambao hayakuhusu. Mzee gani wewe usokaa ukafanya mambo yako? Mzee gani wewe usofanya maisha yako na kufanya ibada kunifuatilia mimi na Sarai kitu gani? Sasa umepata faida gani? Ulizania ataniacha? Unapoenda kumwambia maneno kila siku maneno kila siku maneno. Sasa ndo aniache. Kafika Kigoma mwisho wa reli. Upo? Sijui umenielewa vizuri eh? Yaani hapa ndo kafika, kubanduka hawezi na wala hawezi kungoka. Kwa taarifa tu fupi. Tena kwanza naomba nikuulize kitu. Hivi unafikiria katika maisha yako mimi nitakuja nitakuomba msaada labda kuna kitu hiki na kitu hiki? Hicho hakitawezekana. Labda wewe ndo uje kuniomba msaada kwamba unanitaka mimi. Na usione huu kubwa, bei ya kawaida tu unaongea. Unaniangalia? Mimi ndo chombo, mwingine photocopy. Unaniangalia? Ndio mimi.
Nakwambia mke wangu, punguza matata matata, kwa sababu katika maisha hujui nani atakayekusaidia katika shida na katika raha. Haya, unaelewa ukafika haya. Kama angekosa Zentepa angesema na kuwekea kinyongo. Sasa angekusaidia usiku huu.
Yaani mpaka namuona aibu, sijui kama nikimuona tena nitaweza kumwambia chochote.
Basi haya ni kwisha. We lala tu usiku, mimi nitaenda kukuombea msamaha kesho.
Kweli.
Kweli nakwambia mke wangu, mimi nakupenda tu. We lala bana.
Taratibu unaniumiza.
Hayo nitaka mwenyewe. Mimi niliko nikusindikize ili twende kule urudi salama, Lakini wao ukajifanya ubishi unajiweza.
Mimi nimetoka zangu kuuza matunda vizuri, ndo narudi zangu nyumbani nikakutana na hilo balaa. Wakaniingilia, walikuwa wengi, wakanipiga mtungo. Wenyewe wakajua wamenikomoa, kumbe wamejikomoa wao. Mwenyewe nilikuwa nasikia raha, yani nasikia utamu hatari.
Eh?
Ndio
Unajua kuna watu wengine akili hawana. Sasa wao walijua unakukomesha. Alafu mtu anashindana na ulikotokea. Kuchimba shimo sio kwamba unalikomesha. Wewe unamaliza nguvu zako mwenyewe. Alafu sasa kitali sakajua. Wao walijua unakukomesha, kumbe wamekupa staili mpya. Alafu wamekupa ujasiri uko ndani huko. Mechi tukicheza tutakuwa hata uchoki. Sasa watu wengi kwa mtu mmoja unachoka vipi?
kwamba ndo wewe umesikia raha.
Sasa kuna ubaya hapo. Si umepata staili mpya kuja kunipa ndani. Yaani wana watu wajinga kweli yani. Wewe ulikuwa unajua wanakukomesha. Kumbe ndo kwanza wanakupa faida. Kwanza wanakupa faida. Yaani kuna watu wajinga kweli eh?
Lakini Sarai, wewe mimi unanishangaza sana. Hivi huyu Chombo anakupa nini? Kwa sababu matatizo anayofanya ni makubwa makubwa na mazito, lakini wewe ala. Kwa mfano tokeo alilofanya jana, kwa kweli lile ni kubwa sana, wote tumehuzunika, tumefadhaika. Lakini wewe kuja kuambiwa amerudi nyumbani, umempokea, unambembeleza, una hivi jamani, hasa kwa sababu ya nini Sarai?
Mimi kuogopa jela wewe Zentepa. Jela naiogopa mimi. Maana akifa mama yangu mimi kwenda jela. Halafu hata ile pressure utakayoiona ile baba, mimi ndo msababishaji. Sasa mimi kuona yule mwanamke hatakifanya vituko vya makusudi, kumuona bora tu afanye ili mambo yaende. Kwa sababu Zentepa, mimi hapo unakaponiona hapa nilikuwa bikira wa kiume. Yule unapomuona yule Chombo, yeye ni mimi ndo kunitoa bikira. Nilikuwa sijui kabisa mambo hayo, yani ndo kaniingiza katika ulimwengu wa mapenzi.
Huyo Chombo
Yeye huyo.
ulikuwa bikira kabisa.
Nilikuwa sijui mambo hayo.
Ushukuru Mungu mwanangu kufanya visa wakati wa kule rumande. Naona hiyo bikira ingekwenda fia kule.
Eh?
Ah, ile huelewi. Alafu mimi nilikuwa nashangaa, hivi ni kwa nini huyu Sarai anakuwa mwehu namna dhidi ya Chombo? Chombo kila anachofanya yeye akiambiwa, ila ataingia sikio hili ila tokea sikio ile basi. Kumbe mambo yenyewe ndio hayo.
Sasa bwana Zentepa, yule mimi nilipokampata yule pale yule. Siku hiyo bwana nilikuwa natoka kilabuni. Nilikuwa niko bwak. Mbona nilala hapo saa hizi usiku kama huo vichakani huku?
Ndo sehemu yangu ya kulala kakaangu.
Sasa huko kulala vichakani sikutafuta lawama watu huko.
Asubuhi naenda kwenye biashara zangu, usiku hapa ndo sehemu yangu ya kulala kila siku. Tangu nirudi kutoka kwetu.
Kwani unatokea wapi?
Natokea Pande, nimekuja huku kutafuta maisha.
Wewe unalala vichakani huko kwenye migomba. Si unatafuta lawama watu wewe?
Kwani kaka, mi sifai wewe kukupa uroda.
Unasema?
Mi sifai kukupa uroda nikakustarehesha kwa leo usiku.
Kweli?
Ndiyo, shida tu nipe hela.
Haya twende geto.
Ndio kukutana na yule.
Na yeye pia alikuwa nyingi.
Yeye hakunywa, nilimkuta tu njiani.
Alafu nikwambie kitu. Yule Chombo lile jina sio la kwake kutoka pande. Lile alipofika huku mjini ndio akajipa lile jina kutokana na vile alivyo na yale anayofanya. Sasa nikwambie mia wangu, yuya mwanachetu wa Chidigo apande andakuraga uwe. Usinishangae atakuua yule, umekwisha.
Yaani Mzee Ntepa, usiombe yule kujiti Chombo ana haki. Maana uko ndani vitu alivyokanipa. Wewe mzee, acha wewe. Usije ukajaribu wewe. Anijua yule Chombo kweli, Chombo ya fundi. Mtoto fundi yule. Anijua.
Ndio maana akajiita Chombo. Na wewe limbukeni tena ikawa balaa moja kwa moja. Ha?
Okay dada, hati nimezisoma, hazina tatizo lolote, ziko sawa, lakini kuna tatizo dogo tu. Huyu mhusika Sarai Mbwembwe lazima apatikane ili atie saini kuidhinisha kwamba kweli yeye ni mhusika wa hii hati.
Ah, haina tatizo, mimi wangu kanipa hiyo hati, ni ya kwake mwenyewe. Ndio maana kanipa mimi nije nayo hapa.
Tatizo dada, kuna utapeli mwingi ambao unatokea katika watu. Mtu anakuja na hati sio ya kwake, jina la mwingine, alafu kumbe mwenyewe hajui wala hajaridhia na hicho kitu. Kwa hiyo ni vyema hapo ukaja naye akatia saini, tukahakiki ni yeye mwenyewe amekubali, basi tunakupa mkopo. Sisi tunataja wateja na nyinyi ndio wateja. Wewe ni kiasi cha kuja naye tu na kutia saini, tunakupa mkopo.
Kwa kama nikija naye hapa napewa mkopo.
Hakuna shaka kabisa, sisi tupo kwa ajili ya kutoa mikopo na tunataka wateja. Kwa hiyo akija akitia saini tunakupa mkopo.
Basi hizi hati zibaki hapa, mimi naenda kumchukua mume wangu. Atakapokuja tutananilii ili uweze kunisaidia.
Sawa dada, karibu sana.
Haya, hamna shida.
Wewe mwana Kombo, una nini wewe leo? Mbona huna furaha
Nina muda sijamuona Sarai. Tangia hajachukuliwa na Chombo pale klabuni mpaka muda huu sijamuona. Yaani siko sawa kwa kweli mama.
hivi wewe na huyo Sarai? Mwisho wake ni lini? Kila ninavyokukataza mwanangu hutaki kunielewa.
Mama, kwani yule si ni binadamu kama walivyokuwa binadamu wengine?
Yaani wewe mpaka Chombo aje kung'oa meno yako ya mbele. Akishakutoa hiyo show na mimi ndio utatulia sasa kwa huyo Sarai.
Jamani, tutakula saa ngapi? Maana na masaa yanaenda, sio ndele yoyote usafi wa matumbo. Njaa inanichonota.
Wewe naye tena jishike. Usinitibue kabisa. Umepewa hela ada, umepeleka huko kwa Chombo. Sasa hapa unamuuliza chakula nani? Mfuate Chombo akakupe chakula. Wewe usijifanye ajitoa fahamu.
Lakini semeshaisha hao jamani hao.
Yameisha kwako ila sio kwangu. Yaani mimi nitoe hela zangu za ada umpelekee Chombo au unavyojua hela zitoa mamako? Sasa usinichanganyie habari kabisa.
Kwa hiyo hakikisheni mnazihesabu hapa kabla hamjatoka nje ya ofisi eh.
Hamna shida. Asante.
Sawa, karibuni sana.
Tunaenda.
Karibuni.
Haya.
Mhakikishe mnazihesabu kabla hamjatoka nje.
Hamna shida. Yaani nitafunga baikoko. Nitacheza mtaa mzima utanijua mimi ni nani. Yaani nataka nicheze, yaani hawanijui vizuri kama mimi ndo Chombo. Sasa hiyo siku watanijua mimi ndo Chombo au ndo nani.
Kwani mke wangu, kwani ile hela umesema wewe unaichukua kwa ajili ya biashara au kwa ajili ya kucheza hiyo bikoko hiyo?
Ile hela ni nyingi. Kwa hiyo hata nikifunga baikoko bado hela itabaki, tutafanya biashara. Eh? Tatizo lako liko wapi? Si bora tufanye biashara, hela itabaki hivi.
Mimi unajua sina hiyo talanta hiyo ya dini hiyo biashara hiyo. Kwa hiyo mimi utakachokisema wewe au biashara utakayoona wewe utakayofanya kwamba itarudisha ile hela. Wala neno mimi sina. Mimi ndo kukusikiliza tu.
Mimi ndo maana nakupenda mume wangu, kwa sababu mwenye aka ninachokuambia unaridhika. Yaani wewe nitakachokifanya mimi na wewe. Yaani wewe uwepo tu katika ile shughuli yangu, lakini biashara tutafanyaje? Tutafanya. Ila usiwe mzembe na wewe. Yaani umekaa, yaani umejiweka weka tu wewe kama kalio akiinuka, akipelekwa, akifanyaje, ukirudi umekaa. Hebu changamka bwana. Umesikia bebi wangu? Tutakuwepo kwenye shule.
Nitakuwepo kucheza tu. Lakini mimi nimezoea singenge. Sasa kuna huko kuna bikoko sijui.
Mimi nikicheza wewe uko nyuma yangu, lakini usinigande gande sana mpaka watu itakuwa wanione mimi ninavyocheza. Watakiwa watu wanione ninavyo. Yaani ninavyo.
Nilipokupata nikalivia, nilijua utanibeba. Kweli maisha si mwendo wa ndumba, majukumu yamenikaba. Nasikia sikia maneno kwa mtaa ya kwamba eti wauza unachanganya biashara ya ndizi na mwili, kina furano anapita kukichaye kwa vigodoro, yeye ananirisha viporo, mwenzangu sijui na kasoro, mama mama manarewa na nasoro, kesho katoka na chorwa na bambanywa kwa vichochoro, mama mama mama. Chombo ya fundi Chombo ya fundi mama, chombo ya fundi chombo ya fundi chombo ya fundi mama. Oh, oh. Uzuri wako wa sura si tabia, ni mwonekano tu, mpaka hati nikakupatia ukanilisa kwangu poa tu. Unasifika kwa mtaheti kwamba ni gwiji, unatembea na wengi, hatujui kukataa mbele ya wengi, wakakupiga na mtungo. Mimi najinyima ale yeye yeye, anachofanya sicho mama. Aya, aya, mimi najinyima ale yeye yeye tu, anachofanya sicho mama. Mama, mama. Chombo ya fundi chombo ya fundi mama, chombo ya fundi Chombo ya fundi Chombo ya fundi mama. Machepere, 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 machepere.